Yes, mtazamaji, karibu sana katika kipindi cha Maisha Clinic. Ni siku nyingine tena tumekutana kupitia kipindi hiki, hivyo basi karibu sana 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 popote pale ulipo, mwalike ndugu jamaa pamoja na rafiki, hii tuweze kusafiri pamoja katika safari hii ya Maisha Clinic, ambapo zaidi sana tukiangazia swala zima la saikolojia ya binadamu, lakini tukihusianisha na matatizo ya afya ya akili. Hivyo karibu tuambatane pamoja. Mimi ni Anet Nyoni, na kama ilivyo ada ya kipindi hiki huwa nakuwa siko peke yangu hapa, niko na mtaalamu wa saikolojia ya binadamu Dr. Nkwabi Sabasaba, ambaye yeye ni mtaalamu wa saikolojia ya binadamu, akitujuza mambo mengi, akitufundisha mambo mengi yanahusu swala zima la saikolojia. Lakini kabla kabisa ya kuanza, tuwashukuru GM Elegance Hotel wanaopatikana Sinza Mori mkabala na kituo cha mafuta cha Big Bon. GM wana kumbi za harusi, kumbi za mikutano, lakini huduma catering inapatikana hapa. Kuna lounge, bila ya kusahau kuna parking nzuri tu kubwa na ya kutosha. Hivyo basi kama una shughuli yako, karibu sana GM Elegance Hotel. Na pia nimshukuru Whitnels kwa kusimamia katika upande wa kucha. Shukrani sana kwako Whitnels ambaye anapatikana maeneo ya Tabata Kempu jijini Dar es Salaam. Karibu sana, tuambatane pamoja mtazamaji. Dokta, karibu.
Nashukuru sana, asante sana. Naam.
Tumekutana mchaka mchaka unaendelea.
Ya, ni kweli, ni kweli. Ni siku nyingine tena.
Siku nyingine tena.
Naam.
Yes, kikubwa hii leo dokta, ambayo tunakwenda kuangalia ni kuhusiana na swala zima la udokozi.
Naam.
Sasa pengine tunaposema udokozi, lakini pia awali tulipotambulisha kipindi hiki ama kama ilivyo taratibu wa kipindi hiki, hiki ni kipindi kinachohusiana na swala zima la saikolojia ya binadamu. Sasa namna gani hivi vitu viwili vina mahusiano, swala la saikolojia lakini swala hili la udokozi. Lakini pia tufahamu pia tunaposema udokozi ni tunajaribu kusema kitu gani?
Ya, unaposema udokozi ni ile hali ya kuchukua vitu vya watu. Tuseme kwa kifupi kabisa ni wizi. Ambapo mtu anakuwa ana tabia hii ya kumwibia mtu mwingine. Inaweza kuwa ni kitu cha kawaida sana. Mtu anaweza kumwibia mtu labda nguo, akamwibia viatu, akaiba, mwanafunzi akaiba kalamu, daftari, au kudokoa mboga. Mboga imewekwa mahala fulani lakini unachukua kidogo kidogo.
Dokoa.
Au chakula cha mtu kikao imewekwa, umeshakula umeshiba, lakini unaamua kwenda kudokoa. Tunasema kwamba huyu mtu anachukua kisirisiri. Lakini kimsingi anajua kabisa kwamba anafanya kosa. Tunaposema afya ya akili kwa ujumla ni kwamba tuliona kuna mapungufu mbalimbali. Tunasema kwamba mapungufu hayo yakionekana tunasema huyu mtu ana tatizo la afya ya akili. Kwa lugha nyingine kuna magonjwa ya afya ya akili. Kwa mfano tunapoongelea udokozi ni moja ya tatizo la afya ya akili.
Ndio. Okay.
Kuna kitu kinachoitwa kleptomania. Kleptomania ni ugonjwa ambao tunasema ni ugonjwa wa afya ya akili ambapo mhusika anakuwa na hiyo tabia ya udokozi. Kuna magonjwa mengine kama dementia. Dementia ni tuseme kukosa nani, mtu anakuwa na usahau. Lakini pia kuna matatizo kama sonona, kuna bipolar, mtu anakuwa na furaha muda fulani, mtu anakuwa na huzuni muda fulani, tunasema hiyo ni bipolar. Na magonjwa mengine yote ni pamoja na hiyo sasa kleptomania ambayo ni udokozi.
Mengi. Mania ambayo ndio udokozi.
Na kimsingi dalili kubwa tunaposema udokozi ni kwamba huyu mtu anakuwa hana uwezo wa kutawala. Ile hisia ya kuiba inakuja, lakini kila akitaka kuidhibiti kwamba anataka kuicontrol anashindwa.
Anashindwa.
Ikishafikia kiwango kwamba tamaa ya kutaka kuiba unashindwa kuicontrol, tayari ule ni ugonjwa. Lakini kuna watu ambao wanaweza kusema kwa kweli nataka nichukue kile kitu cha mtu yule, lakini hapana. Kwa hiyo
Anajua kusema na ile tamaa yake.
anajisemesha kwamba hawezi, hataki kuchukua, na kweli anashinda. Lakini anatamani kuchukua kitu fulani, lakini inashindikana kabisa. Kila kitaka kujizuia, ile nguvu ya ndani inamwambia hapana, chukua tu. Ile sauti ya ndani ikikwambia chukua tu na ukashindwa kuikatalia, tunasema tayari mtu ameshaingia kwenye udokozi tayari.
Ndio tatizo hilo. Sasa ile tatizo la udokozi tunataka kuangalia katika upande wa vyanzo vyake. Vyanzo tunaweza tukasema pia kuna swala zima la malezi. Naamini malezi pia pengine atakuwa anaingia ndani yake, ama sasa tufahamu vyanzo vingine zaidi vya tatizo hili hasa ni vipi?
Kimsingi wataalamu sasa wanakubaliana kwamba kama magonjwa mengine kama tulivyoona dementia, bipolar, sonona, msongo wa mawazo na mambo mengine kama anorexia, Mtu anajihisi ni mnene sana wakati mwembamba sana, na magonjwa mengine yote ya afya ya akili. Tunasema yote haya yako kwenye orodha ya magonjwa kamili ya afya ya akili.
Okay.
Kwa hiyo kumbe kila tatizo ni lazima haliwezi kutajwa kwamba ni afya ya akili mpaka kwanza wataalamu wakae waone kwamba lina matatizo, lina ukubwa kiasi gani, lina athari kiasi gani, je, mhusika anateseka kiasi gani. Baada ya kujiridhisha, tatizo hilo linaingizwa sasa kwenye orodha ya magonjwa ya akili.
Yeah, okay.
Kwa hiyo udokozi tayari ulishaingia kwenye kumbukumbu na kwenye vitabu maalum vya magonjwa ya akili. Kwa hiyo vyanzo vyake inaweza ikasababishwa pia na hiyo unayosema malezi, lakini pia vyanzo vingine, na wataalamu wanasema kwamba hawajui chanzo cha udokozi, ila kuna ishara zinazopelekea kuamini kwamba chanzo cha kwanza inaweza ikawa ni maumbile ya ubongo, utofauti wa maeneo ya ubongo, kwamba kuna maeneo ya ubongo ambayo pengine yako dhaifu. Inawezekana mtu aliwahi kutumia madawa ya kulevya, inawezekana alipata shida fulani. Yale maeneo ya ubongo ambayo yanahusikana na kutawala hisia mbalimbali yakiwa dhaifu, yanaweza kapelekea mtu akawa na tatizo hili. Na ndio maana tumeona huyu mtu anatamani kuchukua kalamu ya mwanafunzi mwenzake au kuiba simu ya mtu mwenzake, ya ndugu yake, lakini ameshindwa. Kwa hiyo ina maana maeneo ya ubongo yanashindwa kufanya maamuzi.
Ndio.
Kwa hiyo kumbe udhaifu katika maumbile ya ubongo yanaweza kachangia sana mtu kupata shida hii ya udokozi. Chanzo kingine kinasemekana kwamba ni kemia ya ubongo. Ubongo unafanya mawasiliano. Ni kama kwenye kijiji kimoja hivi, ukitaka kuanza kuwajulisha wananchi mbalimbali, kwa hiyo utatuma mtu, wewe nenda kwa fulani, nenda kwa fulani, nenda kwa fulani. Baada ya muda fulani kijiji kizima kinakuwa kina taarifa. Kwa hiyo ubongo pia una vyumba mbalimbali ambavyo vyumba vinawasiliana kwa kutumia kemikali. Kuna kemikali zinaitwa neurotransmitter. Kwa hiyo taarifa inayokuja mahali fulani, nimeona nyoka, hiyo kuona nyoka inapelekwa kwenye sehemu nyingine ya ubongo, lakini kufanya maamuzi, hiyo taarifa iende kwenye eneo linalohusika na maamuzi. Sasa itafikaje kule kwenye eneo linalohusika na maamuzi? Ni kwa kutumia hizi neurotransmitter ambazo ni kemikali. Kwa hiyo ni kama nyaya kwamba peleka taarifa mahala fulani wakafanya maamuzi, peleka sehemu nyingine akafanya maamuzi mengine, fanya huko. Au kama mtu anafanya kuamua kwamba kae tu, hii sio nani, sio taarifa ya kuumiza sana au ni ya kuumiza sana, atafute ushauri. Kwa hiyo mawasiliano yanafanyika kwenye ubongo. Sasa hizi neurotransmitter zikiwa zimeathirika pia, kama zimeathiriwa au ziko dhaifu, ina maana taarifa zitakuwa zinachelewa kufanya maamuzi. Kwa hiyo inaweza kapelekea pia tatizo la udhaifu wa kuhimili, kushindwa kuhimili, kufanya wizi. Kwa hiyo inaweza kapelekea kuwa na udokozi pia. Sababu nyingine ni kwamba ni afya ya akili yenyewe sasa. Kwa hiyo ukikuta watu ambao wana magonjwa kama ya sonona, wana magonjwa kama wana tatizo la msongo wa mawazo, inaweza kapelekea kuanza kutaka kuiba. Kwa hiyo anashindwa kudhibiti ile tamaa ya kutaka kuiba. Mtu akiwa na magonjwa hayo, na ndio maana ukiangalia hata vichaa, kichaa anaweza kaamua tu kuchukua, anapita nyumbani kwako, anachukua nguo yako. Akikuona anaitupa. Na akienda sehemu nyingine hivyo hivyo. Kwa hiyo ina maana kwamba akili yake inamtuma kufanya hivyo. Kwa hiyo unakuta magonjwa pia ya afya ya akili yanaweza yakawa na mchango mkubwa sana kuingia kwenye udokozi. Sababu nyingine inaweza kuwa ni tunasema vinasaba, kwamba kurithi ni swala la kurithi. Inawezekana kabisa kuna mtu ambaye miaka mingi sana, labda babu yangu au ndugu zake na babu yangu walikuwa na tabia hii, kwa hiyo mimi nimeirithi.
Kwa mtoto unazaliwa na yeye unarithi.
Kwa hiyo unarithi. Na mwisho kabisa ni kwamba chanzo kingine ni kwamba inawezekana ikawa ni swala zima la tunasema kuna kitu fulani mtu anakuwa anasemeshwa kwenye ubongo wake. Kwa mfano ukiangalia wale vichaa mara nyingi unakuta anaokota kopo lile na lile na lile nini. Yaani makopo yote anatamani kuyaokota ya mjini kote. Kwa sababu kunakuwa na sauti inamwambia kwamba lile kopo ni mali yako na ile ni mali yako na ile ni mali yako, kwa hiyo atachukua mpaka anachoka. Ndio maana unakuta na mizigo mengi sana. Kwa hiyo inawezekana pia kuna watu ambao pia bado ni wazima wanaweza kuwa wanaongozwa na hiyo mawenge. Yanamwambia okay, chukua kopo lako, chukua nani hiyo nani hiyo simu aliyoiweka pale, ukiichukua utapata raha, chukua. Unaichukua unapata ahueni ya muda fulani, unakwenda na kwa mtu mwingine. Kwa hiyo watu hawa wanakuwa na changamoto hizo, chanzo chake hasa ni inaweza kuwa zimejikita katika maeneo hayo.
Lakini kuna wale wengine ambao utakuta labda wamejiengage katika matumizi haya labda ya dawa za kulevya, pengine bangi na nini na nini. Unaweza kukuta huyo mtu naye anaangukia kule kule kwenye tatizo hili la udokozi.
Kwa mfano tuliposema kwamba chanzo kinachohusika na afya ya akili, unapokuwa na sonono, unakuwa na msongo wa mawazo, kwa sababu unapotumia vileo au madawa kulevya au sigara, itafika mahala fulani utakuwa unatamani kupata vitu vyote vinakuwa vitoshi. Unaona, ukichukua mtu ambaye anatumia sana madawa kulevya, anaona alipo hapatoshi, anatamani kwenda kwa Nelson Mandela Afrika Kusini, anatamani kwenda Mamtoni, unaona, na anakuwa anaona kabisa mazingira haya hayatoshi, na kila kitu alichonacho anatamani utajiri mkubwa sana.
Yes.
Inakuwa ni illusion, yani ni kama ndoto tu inakuja ya maisha mazuri, lakini pengine hawezi kuyafikia. Kwa hiyo kila kitu anaweza kaanza kuchukua, na mwingine anaweza kumpelekea madawa kulevya, anaweza kumpelekea kuridhika tu, hawezi akachukua chochote, hata kama ana njaa kiasi gani hawezi akachukua.
Hawezi akachukua cha mtu.
Lakini walio wengi ni kwamba wanapata hii changamoto ya udokozi baada ya kutumia madawa, lakini baada ya kutumia vileo vikali.
Sasa tufahamu nafasi ya wazazi na walezi katika kuhakikisha kwamba hii tatizo pengine lisitokee katika kwa watoto wao. Nafasi yao hasa wao kama wazazi ni ipi? Kwa sababu umezungumzia kuna vile vingine ambao umezungumzia ni kwamba inatokea tu kwamba kuna hitilafu hiyo kwenye ubongo na vitu vingine kama hivyo. Lakini kuna vile ambavyo viko ndani ya uwezo wa watu kufanya ili kuhakikisha kwamba jamii yetu, watoto wetu wasiangukie katika mlengo huo.
Ukiangalia kwa mfano maumbile ya ubongo yanatuelekeza kwamba ni vizuri sana kupata starehe. Na kila mtu ameelekezwa hivyo. Hakuna mtu anayependa kuumia. Kwa hiyo tunapenda na mara nyingi tunaweza tuka malezi yanaweza kapelekea tuone kwamba kweli ubongo wetu tuuruhusu tupeleke huko ambako naelekeza kwamba starehe ndio maisha. Kwamba hutaki kuumia. Sasa ukikuta mzazi anakulea, anakunyima kabisa usiumie, yani anakulea kama yai, tunategemea mwisho wa siku utakuwa mtu mbaya sana. Utakuwa huwezi kujiongeza inapotokea changamoto. Unatamani uwe na simu fulani lakini huwezi kufanya kazi.
Huwezi.
Kwa sababu umeuelekeza ubongo, umeukubalia ubongo kwamba unatakiwa ustarehe. Kwa hiyo unaweza ukakuta kwamba huwezi kuhangaisha mwili, huwezi kuhangaika kupata fedha, na kwa hiyo huwezi ukahitaji ukapata mahitaji yako. Na kumbe mahitaji ya mtu lazima uwajibike. Sasa watu wengi ambao hawajibiki wanaishia kwa ombaomba, na hasa mzazi kama hakuzingatia kuwafundisha watoto namna ya kujitegemea, namna ya kuelewa kwamba kuna kupungukiwa, kuna kupata na kukosa. Kwa hiyo amemfundisha mtoto kupata tu.
Vipo tu. Utele ule, yani mtoto anakaa katika hali ya kila kitu kinapatikana.
Sasa siku mtoto anaishi maisha yake, sasa vitu vinapungua, hapo ndio anaanza kuwa mdokozi. Kwa anaanza kuona kwamba hawezi, kila anachokiona cha mtu mwingine anaona hakichukui. Na yeye ukimwambia kwamba tafuta wewe mwenyewe hawezi kufanya hivyo kwa sababu uwezo huo hana. Hakufundishwa, hakuzoeshwa kujitegemea. Kwa hiyo walezi wanahitaji vizuri sana kuwafanya watoto wajitegemee, kuwafanya watoto wawe na waone kwamba ni kila kitu kinatokana na jasho. Hakuna kitu kinakuja kwa urahisi.
Kirahisi.
Kwa mtoto anapoenda shule ahakikishe kwamba mzazi ahakikishe kwamba anafanya kazi, kama ni kusoma anasoma kweli, na akitoka kule anafanya kazi za nyumbani.
Asome kwa bidii.
Hizi kazi za nyumbani pia ni shule. Ndio maana mashuleni kulikuwa kuna elimu kabisa mnafundishwa ya taaluma, lakini pia kuna elimu ya kujitegemea. Elimu ya kujitegemea ilikuwa inamwezesha mwanafunzi aweze kuwa na uwezo wa kujitegemea mwenyewe. Na ndio maana ikafundishwa mashuleni. Lakini pia elimu ya kujitegemea inayofanyika nyumbani ni muhimu sana. Sasa wazazi wameiondoa hiyo elimu ya kujitegemea nyumbani, matokeo yake wamewasaidia watoto kupita kiasi. Unakuta mzazi mwenyewe ndiye anahusika kwa kila kitu, anamfulia mtoto. Mtoto unaona kabisa ana uwezo wa kufanya, hata kama ni mtoto mdogo sana miaka 5, 3, mwambie afue tu, hata utakuja umalizie.
Hivyo hivyo.
Utakuja umalizie wewe mwenyewe. Lakini bado unampongeza kwa kweli umefanya vizuri, lakini unaona kuna mapovu ameachia mengi tu. Yeye anajua kwamba kumbe naendelea. Lakini baadaye unaanza kumwambia yale mapovu yaondoe. Hebu takatisha, unamsimamia. Kwa hiyo anaanza kujua mapema sana kufanya kazi za kujitegemea. Lakini ipo siku moja, unajua mtu anapofanya kazi, mtoto huyo ubongo wake pia unakalili, una mira kwenye ubongo, una neno linaloitwa mirroring. Mirroring maana yake unaigiza ile mikono yako inapofanya na ubongo nao unafanya hivyo hivyo huko ndani. Huwezi ukaona tu, lakini ukifanya hivi na ubongo unafanya hivi.
Na ubongo na wenyewe unafanya.
Ukifanya ubongo unapeleka hivi. Mwisho wa siku hayo matendo yanayofanywa na ubongo ndio yanayokaa. Sio yale unayofanya kwa mikono, yale yanayofanywa na ubongo ndio yanayokaa. Na mwisho wa siku mtu akiwa mzima anakuwa anajiongeza, anakuwa na uwezo, lakini uwezo ulipandwa akiwa mtoto mdogo.
Kwa malezi ni muhimu sana, na haya ndio yanaweza kapelekea nani kumfanya mtoto awe mdokozi. Lakini pia kutoacha vitu ovyo ovyo. Kama unaacha vitu ovyo ovyo, basi mweleze mtoto kwamba hii ni mali yangu, na ukikuta pengine amechukua, basi umfundishe kuomba.
Yes, kwamba usiopaswi kuchukua tu kwa sababu kitu umekikuta unachukua tu.
Mtoto anaweza kukuta hela iko chumbani imedondoka, anasema nimeokota.
Nimeokota.
Wakati iko chumbani.
Nimeokota hapa jalalani. Pengine kuta kaikuta tu kwenye dressing table anakwambia nimeokota. Kwa hiyo lazima mtoto pia afundishwe hivyo kwamba hiki ni kitu cha mtu, mtu kaweka hapa. Kwa hiyo hupaswi kuchukua. Sio mali yako.
Maana yeye anaweza kadhani kwamba mpaka iko mfukoni ndio, mpaka iwe mfukoni ndio Ya mtu.
Ndio ya mtu. Lakini kikuta sebuleni pengine imekaa pale, hii nimeokota.
Na hata kama mtu ameangusha, unamuona kabisa yuko mnatembea barabarani, huyu hapa ameangusha. Alikuwa ameshika mfukoni wakati anatengeneza mfuko wake akaangusha. Basi unaweza kumwambia kwamba kuna mali yako hapo umeangusha. Si umemwona mwenyewe? Labda ukuta kabisa kwamba imeanguka na hakuna mtu.
Na hamna Mtu,
Sasa hiyo unaweza kusema basi ni bahati yako. Sio kwamba kuchukua tu mali za watu. Okay, malezi yanaweza kachangia kwa sehemu kubwa, lakini pia ukatili wa wazazi.
Ndio.
Kuna malezi yale ya kikatili ambapo unakuta mzazi sasa anakuwa ni katili. Kwa hiyo mtoto anakuwa ni mwoga. Kwa hiyo uwezo wa kujiamini wa mtoto unakuwa ni mdogo, lakini pia uwezo wa ubunifu. Unajua creativity, ubunifu wa mtoto au wa mtu unatokana pia na watu wanaoishi nao. Kama mazingira ni hashi sana, yaani yanaumiza sana au yana kero nyingi, kimsingi ubongo wako unaanza unakuwa mbabaikaji. Unakuwa mtu wa kubabaika, kwa hiyo huwezi ukafanya kitu cha kueleweka. Na mwisho wa siku unaanza kuona kabisa kwamba uko nyuma. Kwa hiyo kitu chochote ambacho kinatokea unaona wenzako ameendelea sana, kwa hiyo unaanza kupata tamaa ya kudokoa.
Ya kudokoa.
Na ikumbuke kiini kikubwa cha kudokoa ni msongo wa mawazo. Inaweza ikawa ni chanzo kikubwa. Kwa sababu ninapokuwa na msongo wa mawazo, nataka nipate faraja. Sasa ile faraja, ukiniletea vitu fulani, naona ile faraja yangu inaongezeka. Lakini nisipopata vile vitu, nikichukua kitu fulani, nikichakwa nacho tu tayari najikuta na amani. Kwa mtu anakuwa na illusion, anakuwa na mawazo kwamba nikichukua hii, au ni mawazo fake illusion, kwamba nikichukua hiki nitapata nafuu, nitakuwa nimeongezeka kitu fulani. Kwa sababu unapokuwa na msongo wa mawazo maana yake kwamba una upungufu. Kwa hiyo unakuwa ubongo unaamini kwamba chochote ukichukua tayari ule upungufu utakuwa umeshaisha. Kwa hiyo unaweza ukachukua chochote, ukachukua ukaiba mtu, unaona unadhani kwamba utakuwa uko vizuri. Unachukua kitu cha mtu unadhani kwamba umeongeza katika yale mapungufu. Kumbe mapungufu yanahusu kitu kingine. Na ndio maana tutaona baadaye kwamba mtu mwenye hali hii ya udokozi huwa anaweza akachukua kitu chochote hata kama hakina manufaa kwake.
Mradi kachukua tu.
Mradi amechukua. Na akishachukua na anaridhika. Lakini baadaye akishaanza kukaa nacho kwa muda fulani anaanza kujisikia mwenye hatia. Mwisho wa siku anaanza kutamani kukirudisha kile kitu. Na ukiwafuatilia wale watu wa namna wenye udokozi, unakuta wanacho tu lakini hawajakitumia.
Hajakitumia.
Mwisho wa siku anaweza kaamua kumrudisha mwenyewe, anaenda naangalia kama mlango hawajafungua pale, anaweka mlango anakimbia. Au anakigawa kwa watu wengine ambao wanahitaji. Bwana samahani, mimi na hela nyingi sana hapa, nagawia. Sasa unaweza kushangaa mbona anatupa hela? Kwa ina maana yeye mwenyewe hahitaji kutumia pesa. Au kwa nini anatupa hizi nguo? Au kwa nini anatupa hizi kalamu? Kwa nini anatupa vitu vya namna hii? Kumbe nafsi yake imemsuta, amezichukua, hazikuwa na mahitaji kwake, matumizi kwake. Kwa hiyo ameamua kurudisha au kumpa mtu mwingine.
Naam, mtazamaji, mara hii tunakwenda kupata mapumziko mafupi. Punde tu tutarejea. Nikukumbushe hii leo tunazungumzia kuhusiana na swala zima la udokozi, ama kwa lugha ya kitaalamu mtaalamu wetu hapa ametuambia inaitwa kleptomania. Ni tatizo hili la kisaikolojia. Tutakwenda kupata mapumziko mafupi, punde tutarejea kuendelea na mada yetu. Yes, we back again. Mtazamaji, kama ndio kwanza unajiunga nasi, kipindi ni Maisha Clinic. Karibu sana. Mimi ni Anet Nyoni na niko pamoja na mtaalamu wa saikolojia Dr. Nkwabi Sabasaba, na leo tunazungumzia tatizo la kleptomania ama kwa lugha yetu ya Kitanzania udokozi. Ndio kitu ambacho tunakizungumzia hapa katika Kipindi kwa siku hii ya leo. Pengine daktari, sasa tuweze kufahamu mtu kama huyu unaweza kumpimaje ili kuweza kufahamu kwamba analo hili tatizo la udokozi?
Ya mhusika anapokuwa na changamoto hii, tumezoea kuona kwamba watu labda na malaria ndiye anaweza kapimwa, ana ugonjwa fulani anaweza kapimwa, anapimwa mapigo ya moyo, anapimwa pressure, lakini pia ugonjwa huu nao unapimwa.
Okay.
Kwa hiyo daktari anaweza kapima, lakini anapima kwa kuzungumza na mhusika. Kwa hiyo daktari ataanza kugundua baada ya kujibiwa maswali yafuatayo. Swali la kwanza kwamba mgonjwa atauliza kwamba umekuwa ukitamani kuiba na umefanya hivyo? Anasema ndio. Hali yako ya kujizuia ikoje? Anasema kwa kweli nimefanya majaribio mengi sana ya kutaka kujizuia kuiba au kudokoa, lakini nashindwa. Kila ukitaka kujizuia inashindikana. Ni mara ngapi? Kila mara nimekuwa nikifanya hivyo, labda kila siku. Kwa hiyo tunasema kwamba hii ni dalili ya kwanza au hiki ni kipimo cha kwanza kuonyesha kwamba huyu tayari yuko kwenye hali ya udokozi. Lakini njia nyingine ambayo inatumika kuweza kubaini kwamba huyu mhusika tayari ameathirika ni pale tunapoona mhusika anasema kabisa kwamba huwa anajisikia mkazo mkali, yaani anashinikizwa, lakini pia anakuwa na matumaini hiyo kabla ya kudokoa, kwamba kabla ya kudokoa anajisikia mkazo mkali, yani shinikizo la kutaka kuiba, na shinikizo hili linaambatana na matumaini kwamba kachukue, maana ukichukua yani utakuwa mzuri mno, utapendeza, yani utapata amani, utapata furaha.
Nikichukua.
Tena watu ambao wanakuchekacheka hao sasa yani watakuona wewe ndio mtu, unaona? Kwa hiyo hilo shinikizo linaambatana na matumaini. Kwa hiyo shinikizo linakuwa ni kubwa sana. Si unajua mgonjwa lazima ili shinikizo. Kwa watu wengine ambao wako normal, hawezi kuwa na shinikizo la namna hii.
Yes.
Kwa hiyo shinikizo ambalo ni la uongo, liko katika mfumo wa illusion. Ni kama njozi, ni kama mtu anaota hivi. Kwa hiyo mgonjwa akianza kueleza hivyo kwamba ni kweli nakuwa na hali kama hiyo, inanishinikiza kwa nguvu zote, basi yule mtu mhusika tunasema kwamba tayari ana tatizo hilo la nani, la udokozi. Na miaka kama mitatu imepita, kuna utafiti ulifanyika jijini Dar es Salaam, na hasa ulifanyika pale shule ya Jangwani Sekondari. Wanafunzi wasichana wale walikuwa nahojiwa. Kuna wasichana ambao kuna document zao zipo zinaelezea, lakini siwezi kuwataja majina.
Ndio.
Walikuwa nahojiwa kwamba hili swala la udokozi unalionaje? Mwanafunzi mmoja anaeleza kwamba kwa kweli swala hili mimi limenitesa sana. Nimekuwa nikidokoa tena nikiwa nyumbani. Yaani tukishafunga tu nikaenda nyumbani, yaani nitawaliza sana pale nyumbani. Wanalalamika kimepotea hiki, kimepotea hiki. Lakini hata hapa nani shuleni pia nimekuwa hivyo hivyo.
Nafanya hivyo.
Wanafunzi wamekuwa wakipoteza sana daftari, wanapoteza kalamu, wanapoteza nguo za ndani, wanapoteza nini. Yaani anaeleza vitu vingi sana. Kwa hiyo anasema tatizo hili limenitesa muda mrefu sana. Kwa hiyo huyo tayari ana kleptomania, inamsumbua, ana udokozi na ameshindwa kujizuia. Na unaona kabisa kwamba anapohojiwa, tena alikuwa anahojiwa na vyombo vya magazeti, anaeleza kabisa kwamba anataka msaada.
Ndio.
Atapataje msaada?
Ametambua kwamba hii tayari ni tatizo.
Kuna binti mwingine pia akawa anahojiwa, naye ni mwanafunzi hapa hapa Dar es Salaam, anaeleza kabisa kwamba kwa kweli nimekuwa na changamoto hii, yani udokozi. Na huyo ni binti na yule mwingine ni binti. Yani wasichana walionekana kwamba walikuwa naongoza kwa na changamoto ya kuwa na udokozi. Na rekodi zinaonyesha pia, ukiangalia rekodi za dunia zinaonyesha kwamba wanawake angalau wanaongoza kuwa na jambo hili la udokozi ungelinganisha na watu wanaume.
Kuliko na wanaume.
Kwa hiyo anaeleza yule binti pia wa pili kwamba naye amekuwa na changamoto hiyo. Kwanza amekuwa kila kitu, yani anaweza kaona kitu kiko loose tu, kimejisahau sahau. Mwenyewe amejisahau kidogo, labda ameacha kitu fulani, basi anachukua. Pamoja na kwamba anajua, anasema pamoja na kwamba anajua kwamba ni hatari sana kudokoa, lakini ile hali inapotokea, yani inashinda. Najua kabisa kwamba kuna mvutano kwamba nitaumia au nitateswa sana nikibainika kwamba ndio nimedokoa, au nitadhalilishwa. Lakini mawazo hayo kwamba nitadhalilishwa, nitateswa, yanakuwa hayana nguvu ikija hiyo hali ya kutaka kudokoa.
Kwa amekuwa akifanya hivyo na amekuwa akitaka msaada sana wa madaktari ili aweze kupata matibabu ya namna hiyo, ya namna kujinasua.
Aweze kutoka.
Kwa hiyo kumekuwa kuna changamoto hiyo, na hizo ndio dalili kwamba tukiona mtu anapata hiyo shida, changamoto inamtesa, inakwenda yani tuseme ni kama amepata uraibu, uraibu wa kudokoa, na hasa vitu vidogo vidogo.
Kudokoa.
Kwa hiyo tunasema kwamba hiyo ni dalili muhimu kabisa au kipimo muhimu kabisa kwamba huyu tayari anahitaji ushauri, anahitaji matibabu. Kwa hiyo utakuta kwamba hizo ndio vipimo, lakini kipimo kingine ni kwamba inawezekana kabisa swala zima la kudokoa linaweza likawa lisiongozwe na mhemko. Unajua mhemko unaweza usiongoze sana, lakini inawezekana kabisa ikawa inaongozwa na mawenge, unaona? Kwa hiyo daktari atakuwa makini sana kutambua kwamba huyu mtu anaongozwa na mhemko au mawenge.
Na nini? Au ni mawenge.
Kwa sababu mawenge ni ugonjwa, mhemko unaweza kuutawala. Lakini mawenge yanapokuja ni sauti tena inakuwa inaongea kabisa na kuambia kwamba utakuwa tajiri, hebu chukua hiyo. Unajua ukishachukua tu hiyo kuna kitu fulani, hiyo sauti unakuwa unaisikia wewe mwenyewe inaongea kichwani. Kwa atakapoanza kusema hivyo kwamba ni kweli kuna kitu huwa kinaniongelesha, tunasema tayari hii ni tatizo la udokozi.
Ni tatizo.
Kwa hiyo inahitaji aina matibabu. Na hapa nikutana na mtu mmoja, ni kijana mmoja ambaye kimsingi amekuwa akiteswa sana na hiyo sauti. Anasema siku moja wakati amebebwa na bodaboda, amekodi bodaboda kutoka Chalinze kuingia ndani. Alikuwa anatambua anaenda mahala fulani, lakini amemweleza mwenye bodaboda kwamba bwana, mimi samahani, mimi naenda mahala fulani, kwa hiyo nipeleke shilingi ngapi? Akaelezana shilingi 5,000. Kwa hiyo akawa anapelekwa. Njiani kabla hajafika hiyo sehemu naenda, akatokea abiria mwingine. Unajua kule vijijini unaweza ukabeba mishikaki.
Yes.
Mishikaki. Kwa hiyo na yeye abiria akasema okay, sawa, na mimi naenda kule. Basi akaambia yule mwenye nani, yule mteja wa kwanza, tumbebe huyu ili nauli yako ipungue. Akasema sawa. Kwa hiyo maana tutalipa shilingi ngapi? Basi wewe atalipa shilingi 2,000, utalipa shilingi 3,000. Sawa, haina shida. Wakabebwa akaondoka. Sasa akafika mahala fulani, huyu anashuka, huyu mteja wa pili aliyechukuliwa njiani, huyu naye akang'ang'ania, mimi nashuka hapa hapa. Boda boda akasema hapana, wewe si umeniambia unapeleka sehemu twende.
Usu niambia sehemu fulani.
Hapana, nishusha hapa hapa. Kuna kitu kinamwambia shuka, umeshafika.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo akashuka. Na yule mwenye boda boda alianza, anasema aliniangalia sana. Huyu jamaa yuko sawa ni au hayuko sawa? Unaona? Anamwangalia boda boda kaondoka geuza zake. Safari ambayo kwa amepanga inaenda mbali, amekomea karibu. Kwa hiyo anasema yule kijana akaanza kutembea, sauti inamwambia twende tu. Inamwambia sauti yake, yani sauti kubwa.
Ana kichwani anaisikia yeye tu.
Hakuna mtu anayemzunguka. Sasa tunasema ile ni mawenge. Kwa hiyo akaenda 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 akafika mpaka mahala fulani kulikuwa na mashamba ya watu. Akachukua ya mahindi, shamba mahindi yameshaiva akachukua. Unaona yule mama yuko ndani ya nani? Yule ana ni mwenye shamba hili, lakini chukua. Ukishachukua kule mbeleni unapoenda utapokelewa tena, utakushangilia sana kwamba wewe ni mtu mzuri sana. Akachukua mahindi ya watu, kumbe ni anaiba. Na yule mama akahisi, akaona kwamba huyu ni mwizi. Kaanza kumfuatilia, akaanza kupiga kelele yule mama kwamba kuna mwizi. Sasa watu kaanza kukusanyika pale. Yule akaanza kueleza, jamani, mimi nimechukua mahindi haya kwa sababu kuna mtu mkubwa sana ameniambia niachukue haya mahindi ili ninapoenda kule nikapokelewa kwa shangwe. Unajua mimi ni mkubwa sana katika nchi hii, anaeleza. Kwa hiyo wakagundua kwamba huyu ni chizi.
Sio yuko vizuri.
Sio mwenyewe. Kwa hiyo wakamwacha tu kwa sababu yani anapoongea anaongea kwa kujiamini.
Na kwa mamlaka yote. Na hiyo sauti nafikiri inampa nguvu yani.
Inampa nguvu ya. Kwa hiyo ukikuta mtu ambaye tayari amekuwa kwenye changamoto ya namna hiyo, anaelekezwa na sauti ambazo ziko nje ya uwezo wake, basi ni kweli kwamba huyu mtu ana changamoto hiyo. Kwa hiyo ni kipimo.
Kwa hiyo pia daktari, inanipa kuona kwamba pengine tumekuwa tukiwahukumu sana watu huko mitaani, tumeibiwa hiki, huyu mtu kanichomolea hiki, huyu mtu kaingia kwangu kafanya hiki, pengine wanaongozwa na hicho kiwewe.
Na.
Maanake tayari wana tatizo la afya ya akili, wana kiwewe tayari, wanasikia hizo sauti, wanafanya hayo matukio, lakini sisi pasipo kujua tuna judge moja kwa moja kwamba huyu ni mwizi, kwa sababu sauti anaisikia yeye, anaongozwa yeye.
Na.
Yeye kaja kwangu kaniibia hiki, mimi kawaida tu nitasema mimi huyu ni mwizi.
Pengine nitamhukumu vile ambavyo namhukumu. Kuna watu wengine wanajichukulia sheria mkononi, which is not right, na mnawapiga watu, wanawaunguza watu moto. Pengine labda huyo mtu ukimpa muda wako kumsikiliza, labda ana tatizo hiyo la afya ya akili.
Yana ukiangalia kwa mfano wenzetu ambao tayari walianza zamani sana kusoma au kujifunza masuala ya saikolojia, na pengine nchi ambazo zimeshakuwa na ustaarabu wa muda mrefu sana, hawachukui maamuzi hata mtu kama amefanya kosa. Kwa mfano kwenye mauaji, mtu amempiga mtu risasi au mtu mwenyewe amejijeruhi. Nilikuwa nasoma gazeti moja kwamba kuna mtu mmoja baada ya kuwa amemuua mke wake akajinani na yeye pia akajijeruhi, lakini bahati mbaya hakujiua kabisa, akawa amejitoboa tumbo, utumbo ukatoka nje.
Akaokolewa.
Unaona, jiulize kwamba wewe mwenyewe unajitoboa utumbo ambao unatoka mpaka utumbo unatoka nje, wewe ni wa kawaida katika akili yako, alafu wewe unampeleka mahakamani na mahakama ina afungwe bwana, anyongwe. Katika nchi zilizopata ustaarabu, swala hilo ni kwamba mtu anachunguzwa akili ili tuweze kujua ni ugonjwa gani, kama unaambukizana ugonjwa huu tuweze kuzuia tatizo hili. Lakini kama kuna watu wengine wana dalili kama hizi, wapelekwe detention kwa ajili ya kufanyiwa ukarabati kinga wa akili, akae vizuri, sio kumhukumu tu mtu. Kwa hiyo kuna watu ambao wameiba pia, lakini ukimfuatilia vizuri sana unakuta kwamba na matatizo ya afya ya akili. Na ndio maana tukasema kwamba tumezoea kuangalia watu wenye matatizo ya afya ya mwili. Amevimba, huyo apelekwe hospitalini, ana jipu, ana kansa, joto limepanda, hapo ndio tuna.
Amevimba, kwa sababu kimeonekana.
Lakini kwenye ubongo hatufikiri kabisa kwamba kumbe na kwenyewe mtu anaweza kaugua. Na hakuna utetezi mpaka sasa wa wagonjwa. Kuna vyama vya watu wenye nani, wenye mambo ya kansa, sijui magonjwa mbalimbali, lakini unakuta hao wenye magonjwa kama kansa wako kwenye chama kile.
Yes. Yes.
Ila kuna watetezi wa nje, wao sio wagonjwa, lakini kuna wenye tatizo kama hilo wameunda chama chao. Lakini sasa hawa watu wenye swala la afya ya akili hawaundi chama kwa sababu akili haipo. Wataundaje chama? Sasa inabidi sisi tuwatetee, tuwasaidie kwa sababu hawana uwezo.
Yes.
Huyu mwenye kansa ana uwezo wa kuelewa kwamba anaumwa kansa, ndio anaweza kuanzisha chama chake akaomba msaada serikalini wakasaidiwa. Wenye ulemavu labda wa ngozi wana chama chao, na watu unakuta wana mwenyekiti wao wanaongea na kadhalika. Lakini mwenye tatizo la udokozi hawezi kuanzisha chama.
Hawezi kuanzisha chama.
Kwa anajiona yuko sahihi tu, lakini jamii inamuona kwamba huyu ni mkosefu, ni mhalifu. Mtu mwenye magonjwa mbalimbali yake, mwenye sonona hawezi kuwa na chama. Kwa sababu akili yake haiko vizuri. Kwa hiyo wewe mwenyewe mwanajamii unatakiwa umsaidie huyu, sio kumpiga moto, sio kumpiga petroli.
Hawezi kuona hizo vitu. Yes.
Na niliona kuna mtu mmoja ambaye alikuwa ameua watu wengi sana nchini Marekani. Hawakufanya jambo lolote, wataalamu walimchukua, maprofesa walikuwa wanaenda kule kujifunza, wakaskani ubongo wao, wakaona eneo linalohusika na empathy limeathirika sana.
Okay.
Na kila akiulizwa kwamba unajisikiaje ulipomua mtu yule wa kwanza, anasema anajisikia okay, unaona, najisikia vizuri. Kwa mtu ambaye sehemu hii ya empathy kama iko vizuri, hawezi kusema hivyo, anasema kwa kweli najisikia mwenye hatia sana, najisikia nasononeka sana, lakini ana fly.
Yes.
Na unaonaje tena ukiletwa mtu mwingine wa safi, unaona ameathirika, alafu wewe unamtia moto au unamhukumu kwamba anyongwe.
Unamtia
Sawa, anaweza kanyongwa, kimsingi amekosea sheria, lakini ni mgonjwa. Unaona kuna watu wengine wanapewa msamaha kwa sababu ya afya yao.
Yeah.
Tena tuangalie afya ya mwili. Huyu ana ulemavu fulani, kwa hiyo asamehewe, unaona? Lakini yule pia au ni ana umri mdogo. Sasa unaposema kwamba huyu ana umri mdogo asipewe adhabu, umri mdogo maana unaendana na akili yake. Sasa huyu ana umri mkubwa lakini akili ni kama ya mtoto, lakini pia mtoto ana akili zaidi kuliko yeye, kwa sababu ameathirika, ana magonjwa ya afya ya akili. Kwa hiyo kuna umakini sana wa kuhakikisha kwamba hawa wenye changamoto ya afya ya akili wakaangaliwa na jamii kwa makini sana, pamoja kuanzia kwenye familia.
Wakaangaliwa kwa jicho lingine kabisa.
Tunaona mtu anafichwa, eti huyu taira bwana, anafichwa wakati anahitaji mahitaji maalum.
Namficha, mnaanza kumfungia ndani.
Ni binadamu kama wewe ambaye anahitaji huduma, anahitaji kusaidiwa, anahitaji usaidizi wa hali ya juu sana. Yeah. Kwa hiyo kwa ujumla kwamba daktari aweze kubaini ni lazima aangalie maeneo hayo, kwamba huyu mtu ni yuko kikamilifu, akili yake iko vizuri au ana changamoto. Baada ya kuyapitia maeneo hayo ndipo tutakapobaini kwamba huyu mtu anahitaji usaidizi au anahitaji ushauri tu wa kawaida kwamba anafanya makusudi.
Yeah.
Na
Yes, sasa tutazame Tiba yake sasa, tiba la tatizo hili la udokozi. Tumeshagundua huyu mtu ana shida, ana tatizo hili la kleptomania, tunamsaidiaje?
Ya matibabu baada ya daktari, baada ya kuwa amebaini kwamba tayari huyu mtu ameingia kwenye tatizo la udokozi, kinachofanyika ni daktari kufanya maamuzi. Kwanza ni lazima aone tatizo hili ni kubwa kiasi gani na mhusika amejielezaje. Inawezekana kabisa limekwenda linahusika sasa na mambo ya kuona mawenge, sauti zinamuongelesha. Sasa huyo ni unaweza ukampa ushauri, lakini ushauri ni kidogo sana. Kuna matibabu kutumia dawa ambayo mhusika atapewa dawa, atakuwa anachomwa sindano, anakunywa vidonge ambavyo kazi yake ni kuhakikisha kwamba ubongo unajengwa upya, mihemko yake inarekebishwa. Lakini pia anaanza kupata usingizi wa kutosha, kwa sababu inawezekana kabisa ubongo pia umeathirika sana. Na ubongo pia ukiwa na tatizo la afya hiyo, ni kwamba hata usingizi wako unakuwa ni hakuna. Kwa hiyo unakuta kwamba anaongeza tatizo zaidi. Usipolala maana unakuza tatizo zaidi. Kwa hiyo anapata sindano pia za kulala, lakini pia hizo za kuondoa tatizo au kupunguza tatizo la udokozi. Kwa hiyo madawa yanaweza kutumika, lakini matibabu mengine ni psychotherapy. Haya ni matibabu tunasema matibabu ya ushauri, kwamba anakuwa anakwenda kwenye kliniki ambazo ni kama zile VCT, watu walioathirika na ugonjwa wa ukimwi wanapopata matibabu lazima pia waende kwenye kliniki ambao wanaenda kupata ushauri, yani ushauri na saha. Wanapata ushauri asikate tamaa, vinginevyo unaweza ukashangaa unampa dawa anazitupa. Lakini akaanza kupata ushauri, anaelekezwa kwamba pengine tatizo kama hili ni la kawaida sana, kutumia dawa ni muhimu. Kwa hiyo akapata imani na matumaini, kwa hiyo anaendelea kuishi kwa matumaini. Lakini pia hawa watu pia wanapata hiyo tiba ya ushauri na saha. Kuna madarasa maalum ambapo anakuwa anatakiwa kuhudhuria au kliniki maalum anakuwa anahudhuria. Sasa kliniki hizi pia zinategemea. Kuna mtu unaweza kumshauri leo tu tayari anabadilika. Kuna mwingine anakwenda mpaka miezi 3, mwingine mpaka miezi 6, mwingine miaka.
Ndio na ukubwa wa tatizo.
Ukiwa nchini Spain kuna wagonjwa wanatibiwa mpaka miaka 6, mtu anapata psychotherapy, kila siku anakwenda kupata ushauri na saa. Kwa hiyo ameandikiwa muda mrefu sana. Kwa hiyo inategemea na size ya tatizo na mtu mwenyewe kwamba anapokea kwa namna gani. Kuna mtu mwingine anaweza kupokea kwa haraka sana, kwa hiyo ukaona akapata matibabu akapona haraka sana. Kwa hiyo katika hizi psychotherapy kwanza kutakuwa na mafunzo ambayo atakuwa anaelezwa namna tunaweza, kuna distress tolerance, namna ya kubaini mihemko yake, huzuni zake ambazo zinatokea. Kwa sababu zile huzuni anazozipata zinamfanya kwamba ili uweze kuwa na amani chukua kitu fulani. Kwa hiyo tunaanza kuchambua zile huzuni zake, mapungufu mbalimbali ambayo anayaona kimawazo, na mapungufu haya sasa ndiyo anaanza kuelekezwa. Unakuja kwenye mada ya pili inaitwa emotional tolerance. Tunasema kwamba emotional regulations, yani anaanza kusitawala sasa ile mihemko yake hii. Kuna mihemko ya kukasirika tu, anakasirika ili aweze kupata amani, anachomoa kitu fulani, au anakuwa na zile huzuni, namna sasa kuzitawala. Utafanyaje namna ya kutawala? Kwa kuna muda mrefu sana anakuwa anaelekezwa, kwanza baini ni wakati gani unapata hasira sana, ni wakati gani unapata huzuni sana, wakati huu unapopata huzuni hiyo ufanye hivi na hivi na hivi, anaelekezwa namna kufanya. Kwa hiyo yeye mwenyewe kwanza ajue nyakati za kupata hasira, nyakati za kupata huzuni, nyakati mihemko yake ambapo inamsumbua ni nyakati gani. Akishazijua hizo nyakati, basi anaanza kuelekezwa namna ya kudhibiti. Kunakuwa na fomu maalum pia ambazo unaona jaza kila baada ya saa, unajisikiaje hii saa ya nani, saa ya kwanza labda saa 1 unajisikiaje, saa 2 mpaka saa 12. Na wiki inaisha, wiki ya pili baadaye unakuja kuplot graph, kuna kwamba huyu mtu anaendelea vizuri au anaendelea vibaya. Wakati huo sasa anaendelea, mwisho anaingia kwenye mada nyingine ambayo ni mindfulness. Mindfulness ni kuzama kwenye akili yako, anza kujiona mwenyewe. Hivi kweli ukizama kwenye akili unaweza kujiona, au ukizama kwenye akili unaona glasi tu au unaona simu ya mtu. Kwa hiyo ukizama mawazoni mwako unajiona, yani kama umefungulia video, unajiona jinsi unavyotembea, unajiona jinsi unavyocheka na watu, unajiona jinsi ulivyo, unajiona jinsi ulivyo mzembe, unajiona jinsi ulivyo na bidii. Ehe, kuna watu wengine ukiambia zama akilini mwako, akishazama anaona madude mengine ajioni.
Anaona vitu vingine kabisa.
Sasa huyo tayari hapo inabidi urudi tena nyuma kuendelea tena ile mada ya kwanza ulimweleza namna Kubaini zile huzuni zake, kuvumilia zile huzuni zake. Ulimwambia kwamba aweze kutawala. Sasa unarudi huko tena. Akishaanza kunani kukuja sasa kwenye akili kwamba akizama akijiona huyu hapa mimi natembea, si nafanya nini? Ninaiba, nime. Kwa hiyo akishaanza kujiona sasa unaanza kumfundisha namna ya kuacha ile picha unayojiona kwenye akili yako. Akili yako ni kama kioo, unajitazama, unajiona hiyo picha, ione yule mtu ambao unamuona kwenye kioo hicho kuna kitu fulani kiko kimezagaa zagaa, amekipita, ameshindwa kutamani kukiiba. Kweli unaona kabisa huyo mtu anapitiliza. Kulikuwa na glasi hapa zamani glasi ilikuwa ikatishi mbele.
Ilikuwa
Hawezi nani kuiacha. Leo glasi imewekwa pale, hawezi kuichukua, huyo mtu amepitiliza. Haya, jione kalamu za watu zimewekwa pale, watu wameweka kalamu zao, madaftari yao, wanaenda kunywa chai, wanafunzi hao. Jione kwamba yani wewe ndio unakagua madarasa, halafu katamaka kuchukua zile kalamu za watu kana akapo. Kweli anakagua, anajiona anakagua darasa kama liko safi, kalamu hiyo anaiacha, kalamu hiyo anaacha, mpaka anakuja kutoka darasani. Kwa hiyo umemwona huyo mtu kwenye nani, kwenye kioo, na kioo chako ndio hiyo akili yako, ndio nimemwona. Haya, huyo mtu ameiba, hajaiba, hajaiba, basi uko vizuri. Kwa hiyo uko hivyo. Kwa hiyo anza kuamini kuanzia sasa hivi. Kwa hiyo unamuingiza kwenye mada inaitwa mindfulness. Alafu ya mwisho tunaita ni interpersonal effectiveness, ambapo anafundishwa interpersonal ni kwamba anafundishwa, unajua mtu anakuwa amegawanyika. Unakuwa kama vipande vipande, kipande kingine kiko hapo, kipande cha pili hapo. Sasa unamwambia huyo mtu aviunganishe vipande hivi vyote kiwe kitu kimoja, yani awe yeye mmoja. Unapokuwa na mgogoro, sijui nina mgogoro na kitu hiki, natamani hiki hapa, natamani kile hapo, natamani hiki hapa, ina maana umegawanyika tayari.
Umegawanyika. Okay.
Sasa tunakuondolea hizo tamaa zote, uwe kitu kimoja. Kwa hiyo ukisema sitaki hiki, inakuwa sitaki hiki. Sio kwamba sitaki hiki, nyingine nasema hapana, taka, chukua nini, hiyo umegawanyika tayari. Kwa hiyo yeye anapelekwa muda mrefu. Na kozi inaweza kaenda kwa muda wa mwezi, mwingine anaweza kutumia wiki moja, wengine ambao ni wazuri sana wanatumia siku moja. Hao ni wachache sana. Na hao wana uwezo mkubwa sana kuchukua mambo mbalimbali. Kuna mtu anaweza kachukua hii kliniki ya muda wa wiki moja, mwingine wiki mbili, mwezi, miezi mitatu. Inategemea sasa.
Kwa maana yake ni kwamba inategemea ukubwa wa tatizo hilo lilikuwa limefikiaje, yani hilo tatizo lake.
Naam, naam. Kwa hiyo hizo ndio mbinu ambazo zinaweza kutumika au matibabu yanaweza kutumika kwa ajili ya watu hawa ambao tayari wameingia kwenye tatizo la udokozi. Naam.
Naam, sasa pengine daktari, wakati tunaelekea kuhitimisha pia na muda umekuwa si rafiki sana upande wetu. Tungependa tuweze kuwaambia kitu watazamaji wetu wakati huu ambapo tunahitimisha kipindi, ili waondoke na kitu cha kujifunza, awe mzazi awe mlezi, lakini hata kijana huyu ambaye anafuatilia kipindi hiki na pengine labda yeye anapitia katika tatizo hili la kleptomania, yani kwamba kitu akikatizi mbele yake, haoni kitu tu hivi kimekaa, mtu tukaweka kitu chake hivi lazima atakidokoa. Yani tunamwambia nini sasa?
Ya, kila mtu ni mdokozi. Tulishawahi kuwa mdokozi. Mimi mwenyewe niliwahi kuwa mdokozi. Kila mtu, kila mtu. Huwezi kusema kabisa kwamba mimi bwana.
Mimi niliwahi kuwa mdokozi, sikumbuki.
Kwa hiyo kila mtu amedokoa wakati fulani au nyakati fulani. Lakini tumefika hapa kwa pengine hatuko tena katika hali hiyo kwa sababu ya kujifunza na kuona kwamba si vizuri sana kudokoa.
Yeah.
Na kwamba unajua unapodokoa siku ya kwanza, ya pili, mwisho unaweza ukawa mwizi, ukawa jambazi. Unaona watu ambao kumbe kuwa jambazi kunaanzia kwenye udokozi. Kwa hiyo kidhibiti hiyo, ndio maana mimi sio jambazi. Unaona nilidokoa lakini sio jambazi. Kwa sababu nilidhibiti hiyo hali. Na tuidhibiti hiyo hali. Kwa hiyo kila mtu awe mlezi. Unapolea hakikisha kwamba watoto wanafundishwa namna ya kusimama wenyewe, namna ya kuheshimu vitu vya watu wengine. Uwafundishe watoto au watu waweze kujua namna ya kuingia kwenye nafsi ya mtu mwingine, tunaita empathy. Unapoingia kwenye nafsi ya mtu mwingine, unavaa maumivu yake, unavaa furaha yake. Kwa hiyo ukianza kuingia kwenye nafsi ya mtu au kwenye mawazo ya mtu alafu unavaa furaha yake au huzuni zake, huwezi kumuibia.
Huwezi kumuibia.
Kwa sababu utaona kabisa kwamba nikimuibia atajisikiaje?
Atajisikia vibaya.
Hilo swali la pili. Nikichukua mali yake atajisikiaje? Nikimfanyia hivi atajisikiaje? Kama ningekuwa nimefanywa mimi ingekuwaje? Kwa unayaona yale maumivu kabla hata ya kutenda. Kwa hiyo inakusaidia sana kuweza kufanya maamuzi mazuri ya kuheshimu vitu vya watu, lakini kuheshimu watu wengine.
Kitu kikubwa kabisa katika udokozi ni kwamba mpende mwenzako. Ukimpenda mwenzako utamwibia hata siku moja, na ndio kiini kikubwa cha kupata utatuzi wa jambo hili.
Yeah.
Naam.
Na kama maandiko yanavyosema, amri kubwa ni upendo.
Ya.
Ukimpenda mwenzako maana yake hutotaka pengine apitie huzuni wa kupoteza kitu chake wakati kumbe wewe ndio umekichukua.
Ndio.
Kwa maana hata ukiona mtu amesahau simu hapa, utasema hii simu ya fulani, ngoja nichukue nimrudishie.
Utavaa maumivu kwamba ataumiaje, ataumiaje.
Yaani
Utaona, yani unaanza kumuona ule mtu kabla hujaibu, unaanza kumuona anahangaika kwenda kusajili laini, anahangaika kwenda polisi, anahangaika kutafuta hela.
natafuta
Yani unaanza kuona kabla. Sasa tuseme kwamba huyu umeanza kuwa na uwezo wa kuhimili, ya kuhimili udokozi.
wa kumhimili. Kwa hata na pengine kama wewe dokta umesema ulipita au kama mimi nilipita, maana yake ni kwamba tulihimili wakati huo, na ndio maana hii leo tuko hivi tulivyo.
Tulihimili. Ya.
Na mtazamaji, ndivyo ambavyo tunahitimisha kipindi cha Maisha Clinic kwa siku hii ya leo. Kikubwa ambacho tulikuwa tukizungumza ni kuhusiana na swala zima la tatizo la udokozi ama kwa lugha ya kigeni unaita kleptomania. Tatizo ambalo linakuwa linamfanya mtu yani haoni kitu cha mtu kimekaa, yeye lazima atakichukua tu, atapitia hiki, atapitia kile. Ambacho pengine daktari amesema hapa huko mbele inaweza kaja kusababisha huyo mtu akaja kuwa jambazi, akaja kuwa mwizi sugu, lakini kumbe ni tatizo ambalo linaweza kutatuliwa. Na hata katika ngazi ya familia na wazazi pia ni vyema tukawafundisha watoto wetu kuheshimu vitu vya watu wengine. Once mtoto anapoona kitu kimewekwa ambacho si chake, hakimuhusu, basi aachane nacho. Tufundishe watoto wetu ili tuweze kujenga taifa ambalo lina utu, lakini pia linaheshimiana, tunaheshimiana na zaidi sana tukiwa tunapendana. Mimi ni Anet Nyoni, mtazamaji, na nilikuwa Dr. Nkwabi Sabasaba, mtaalamu wa saikolojia ya binadamu. Na tuwashukuru GM Elegance Hotel wanaopatikana Sinza Mori mkabala na kituo cha mafuta cha Big Bon. GM wana kumbi za harusi, kumbi za mikutano, lakini kuna huduma ya catering ambayo inapatikana hapa GM Elegance Hotel, bila kusahau vyumba vyao ni babu kubwa. Yaani wewe cha kufanya tu tembelea GM Elegance Hotel wanaopatikana Sinza Mori hapa jijini Dar es Salaam. Na pia tumshukuru Whit Nails kwa kusimamia katika upande wa kucha. Shukrani sana kwako Whit Nails ambaye anapatikana maeneo ya Tabata Kempu jijini Dar es Salaam. Na pia nakuendelea kukusihi kama mtazamaji, endelea kupitia katika mitandao yetu ya kijamii kupitia Tumaini_TV. Utaweza kuona baadhi ya vipindi ambavyo vinafanyika hapa TV Tumaini, lakini Maisha Clinic ikiwemo. Kadhalika pia pitia katika mitandao ya kijamii katika upande wa Instagram, wewe utaandika maisha_clinic, na page yangu binafsi Anie Nyoni, na upande wa Facebook Anet Nyoni. Kadhalika pia daktari naye huko anapatikana.
Ya, akiingia tu kwenye Google andika Dr. Nkwabi 77 na utanipata, itakuongoza kwenda maeneo mengine kwenye YouTube, FB na kwingineko.
Na pia kwa nambari ambayo unaiona hapo chini, tuma maoni yako, ushauri wako, kama maswali tuma. Hiyo ni nambari kwa ajili ya ujumbe tu, ujumbe mfupi, si namba kwa ajili ya kupiga. So mara nyingi nakuwa naona simu inakuwa iko kipindi kinapokuwa hewani, yani unakuta simu inakuwa iko busy sana. Wewe tuma tu ujumbe wako basi na sisi tutaufanyia kazi. Shukrani sana kwako mtazamaji, na nikutakia utazamaji mwema vipindi mbalimbali vinavyoendelea hapa Television Tumaini. Kwaheri.